Gilly Bonny Online TV.
Ni kutoa tamko kuhusu maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika na uzinduzi wa makao ya taifa ya watoto Kikombo. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, kila ifikapo tarehe 16 Juni ya kila mwaka, nchi wanachama wa Umoja wa Afrika ikiwemo Tanzania tunaadhimisha Siku ya Mtoto wa Afrika. Chimbuko la maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika ni tukio la mauaji ya watoto takriban 2000 yaliyofanywa na askari wa utawala wa makaburu katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini tarehe 16 Juni mwaka 1976. Mauaji hayo yalitokea wakati askari hao wanazuia maandamano ya watoto waliokuwa wanapinga mfumo wa elimu ya kibaguzi iliyokuwa inatolewa na utawala wa makaburu. Ndugu wanahabari, katika kukumbuka siku hii, Umoja wa Nchi za Afrika mnamo mwaka 1991 waliweka azimio la kuifanya siku ya tarehe 16 Juni ya kila mwaka kuwa siku maalum ya kuwaenzi mashujaa watoto waliokufa kwa ajili ya kudai haki yao ya kuendelezwa kielimu na hivyo kuitwa Siku ya Mtoto wa Afrika, kwa lengo la kutoa fursa ya nchi wanachama kufanya tathmini kuhusu hali ya upatikanaji wa haki, ustawi na maendeleo ya mtoto katika nchi husika. Aidha, ilikusudiwa kuwa maadhimisho haya yatumike kutoa elimu na hamasa kwa wadau wakiwemo wazazi, walezi, watunga sera, wasimamizi wa sheria na jamii kuhusu wajibu na majukumu yao katika kulinda na kusimamia haki na ustawi wa mtoto. Naomba nirudie tena kauli mbiu hii ya mwaka huu: tutekeleze ajenda 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto. Maana yake, ajenda ya kufikia mwaka 2040 ni matokeo ya mkutano wa viongozi wakuu wa nchi za Afrika uliofanyika Addis Ababa Novemba 2015 wa kutathmini hali ya utoaji wa haki za watoto barani Afrika, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya miaka 25 ya utekelezaji wa mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto wa mwaka 1991. Serikali kupitia wizara yangu itafanya uzinduzi wa makao ya taifa ya watoto yaliyopo Kikombo mkoani Dodoma kama shughuli kubwa ya kitaifa ya maadhimisho haya. Uzinduzi huu unatarajiwa kufanywa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ujenzi wa makao ya watoto Kikombo utawezesha serikali kutatua changamoto zilizokuwa zinajitokeza katika makao ya taifa ya awali kule Kurasini, ambapo makao hayo yalikuwa yanakabiliwa na changamoto ya ufinyu wa eneo na kusababisha shughuli za michezo kwa watoto, bustani na ufugaji na shughuli nyingine za ujasiriamali kwa ajili ya kuingiza kipato na kuboresha lishe ya afya kutofanyika ipasavyo. Aidha, ujenzi wa makao ya watoto Kikombo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa taifa wa kimkakati wa kuwatambua, kuwatengamanisha na kuwaunganisha na familia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Vile vile mpango huu ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa watoto wanaotunzwa kwenye makao waandaliwe mapema kadri inavyowezekana ili kuwaunganisha katika familia zao au za kambo au za kuwasili ili kuwawekea msingi wa maisha bora ya baadaye. Kwamba swala sio tu wakae kwenye makao muda mrefu, lazima wakishakaa pale wakiimarika warejeshwe kwenye makazi ya kawaida, ama kwa kuwasili, ama mama wa kambo ambaye ameandaliwa vizuri na ana moyo huo, ama familia zao, ili watoto hawa waweze kukua kwenye misingi mingine ya ukuaji wa watoto wengine, wasije wakawa wageni kwenye masuala muhimu ya maendeleo ya kijamii. Ndugu wanahabari, ujenzi wa makao haya umekamilika, ambapo kuna majengo manne yenye uwezo wa kupokea watoto 250 kwa wakati mmoja, nyumba 25 za watumishi, kituo cha kulelea watoto wadogo mchana, kituo cha afya, karakana ya mafunzo ya ufundi, maktaba na kituo cha michezo na burudani. Kwa sasa makao yanahudumia watoto 28, ambapo watoto 16 ni wa kike na watoto 12 ni wa kiume, wenye umri kati ya miaka 2 hadi 17. Ndugu wanahabari, napenda kutoa rai kwa jamii na familia kuwa jukumu la kuwalea na kuwalinda watoto ni la familia na jamii husika. Kwamba jukumu la kuwalea na kuwalinda watoto kimsingi na kihalali kabisa ni la familia na jamii husika. Hivyo kila mmoja wetu atimize wajibu wake wa kulea na kuwatunza watoto. Ikumbuke kwamba watoto wana mzazi. Inatokea watoto wengine wanaenda kwenye makao kwa sababu mzazi au wazazi hawajatimiza wajibu wao. Vile vile ikumbuke kuwa wewe mzazi ambao utapata fursa kunisikia na kuniona, kupewa neema na baraka ya Mungu ya kulea mtoto au kuleta mtoto au watoto duniani sio swala la kubahatisha, bali ni mpango wa Mungu mwenyewe kwa utukufu wake duniani. Wako watu wanatafuta watoto mpaka wanaiba watoto. Wewe umepewa neema ya kuleta mtoto duniani, maana umepewa kibali na Mwenyezi Mungu na baraka zake bila kuzitafuta. Lakini wengine wanachezea baraka hizo, wanapishana na mpango wa Mungu. Hivyo sio swala la kubahatisha, bali ni mpango wa Mungu mwenyewe kwa utukufu wake duniani. Alishapanga ramani kwamba fulani fulani atazaliwa duniani. Hivyo basi, mzazi unapoacha kumjali mtoto kwa sababu za makusudi, ujue nawe laana ya Mungu mwenyewe itafuatana nawe siku zote za maisha yako. Hivyo rai yangu leo ni kuwa tuwatunze watoto wetu kwa akili na juhudi zote, na uamuzi wa kumpeleka mtoto kwenye makao ya watoto uwe ni hatua ya mwisho kabisa baada ya njia nyingine zote kushindikana. Tarehe 28 Januari hii hoja ilijitokeza tena na nikatoa tamko ninalo hapo, tamko dhidi ya vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto. Tukayasema pale masuala mbalimbali yaliyojitokeza, na tukasema matukio haya yanaashiria kukithiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia katika familia, migogoro ya kifamilia inayosababishwa na kugombania mali, matatizo ya kisaikolojia na mambo kama hayo. Nikatoa maelekezo halmashauri na mikoa wafanye mambo 9. Haya tuliyatamka. Asante sana kuniuliza hilo. Bado watu hawasemi. Ina maana bado kuna mkakati wa kuendelea kufanya ukatili na kumaliza kifamilia. Sasa utaona hapa kwenye tamko tumesema kwamba pamoja na masuala mengine yote tutakayoyafanya kuelekea siku hii ya mtoto wa Afrika, tutafanya mambo mengine mawili: uzinduzi wa ujenzi wa vituo vya kijamii vya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, na uzinduzi wa Baraza la Watoto la Taifa. Kama mtu amepanga kuficha hizo taarifa, atafika mahala atakwama, kwa sababu tunakwenda kwenye mkakati wa kuandaa watoto na kuwakuza toka kwenye hatua za awali. Yaani akili ya mtoto inatakiwa iandaliwe iweze kukubali na kukataa mafunzo ya kuficha vitendo vya ukatili. Ukimfanyia nyumbani ataenda kuvisema shuleni. Ukimfanyia nyumbani anakuwa kabisa anajua mimi kupigwa, kufinywa bila utaratibu. Maana ifike mahali hata kumpiga umuombe ruhusa. Naomba nikuchape kidogo. Mtoto ana haki zake. Sasa wewe unakumpiga tu, unamuumiza, unamfungia ndani, asitoke, anaugua, atakusema. Tunakwenda kwenye child empowerment, yani kumempower mtoto toka akiwa mdogo, kama watoto wa mataifa mengine. Muweze kuongea na mtoto. Habari ya kuchapana chapana afu tunaelezana tatizo baada ya siku mbili nilikuchapa kwa sababu gani? Hayo sio mambo ya maana. Tunadumaza akili za watoto. Mtoto kaa naye mezani, zungumza naye. Mueleze. Ukimlea mtoto kwenye utaratibu huu, anakuwa anajiamini, anaelewa jema na baya. Akikushinda, tunasema watoto watukutu, na wenyewe nao wana mpango wao. Hatusemi kwamba binadamu wote wanazaliwa na akili njema ya kuelezwa wakaelewa, lakini wewe sasa ndio ujue kabisa kwamba kumbe kuna vituo vya kulea, kukuza na kuendeleza watoto kwenye hatua zao za awali. Kumbe kuna baraza la watoto. Kwa hiyo tunahama sasa Kwenye kuficha tuna empower watoto, tuna empower wazazi, tunawajengea uwezo. Hata akiwa mtukutu sana usimfanyie ukatili, umkabidhi kwenye mfumo halali wa serikali ili wakusaidie kitaalamu. Unaweza kuwa unacheza na mtoto mgonjwa au wewe mwenyewe mzazi mgonjwa. Jamii yenyewe ishiriki kusema pale tunaona kuna tatizo, hasa tuelewi ni baba, mama au mtoto. Sasa huu mtandao tunaenda kuusimika ndio utakuja kutoa huduma. Hodi jamani, huku mnaendeleaje? Mtoto aseme, baba aseme, mama aseme. Kwa pamoja tukienda hivyo kama wazazi na serikali na watoto, tutafika mahala hizi habari za kufanyana ukatili zitakwisha. Mmemaliza? Mwenyezi Mungu awabariki. Amen. Hata serikali na jamii ikikusikiliza inaona kwamba ni haki na ni halali uende kwenye mpango wa makao ya watoto. Serikali iko imara kuhakikisha wote wenye uhitaji wa halali wanatumia huduma hizi za makao ya watoto, na wale wazembe ambao kwa makusudi yao hawataki kuwajibika kuwatunza watoto, sheria yao ipo na itawahusu. Tuendelee kushirikiana kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika na kwenye uzinduzi wa makao ya taifa ya watoto Kikombo, pamoja na shughuli zingine za uzinduzi kama nilivyosema. Asanteni kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.